Na marhaba. Kwa takriban majuma mawili tumekuwa tukizungumzia masala yanayofungamana na ukosefu wa usalama humu nchini, na hii leo raia wa kigeni 82 wamerejeshwa nchini Somalia. Haya yanajiri huku shughuli ya kuwakagua kwa kina washukiwa ikiendelea katika uwanja wa Kasarani. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Hussein Mohamed, ilikuwa ni mara ya kwanza kwa wanahabari kuruhusiwa kuingia katika ukumbi huo ambao kwa sasa serikali umesema kwamba ni kituo kipya cha polisi humu nchini.
Kwa muda sasa operesheni ya kuwanasa wale ambao wameingia humu nchini kwa njia isiyo halali imenoga katika maeneo tofauti, hususan mtaa wa Eastleigh. Operesheni ambazo hatima yake imekuwa katika ukumbi mmoja katika uwanja huu wa Kasarani. Tangu kuanza kwa shughuli hii imekuwa ikifanywa kwa usiri mkubwa mno. Na hii leo mashirika kutetea haki za binadamu pamoja na wanahabari wakaruhusiwa kuingia ndani kujua taswira iliyopo. Kulingana nao, taratibu ya kwanza ni mshukiwa anajiandikisha katika eneo hili na baadaye kuelekea katika eneo ambalo maafisa kutoka idara tofauti wanatekeleza shughuli ya kuwachuja na kuwakagua raia wa Kenya na wale wasio wa Kenya, shughuli ambayo serikali inasema inafuata itifaki zote.
We have gazetted this place as a police station where screening of those who have been arrested in the swoop are being undertaken. We want to confirm that no individuals are sleeping here as it was indicated earlier.
Madai tofauti kuhusu kunyanyaswa kwa washukiwa walikuwa wamejitokeza, lakini serikali iliweka wazi madai hayo.
So far, there are no reported cases of people extorting money or even rape has been alleged elsewhere.
Kulingana na serikali, washukiwa 101 ndio wapo katika kituo hiki kipya cha polisi, huku wengine 472 wakiwa katika vituo tofauti humu nchini. Mbali na serikali kukiri kuwa imewasafirisha baadhi ya raia wa Somalia hadi nchini mwao. Huku haya yakijiri, mshukiwa aliyeshikwa na pasipoti bandia ameachiliwa kwa dhamana ya milioni 2. Ni mara ya kwanza kwa wanahabari kuweza kuruhusiwa kuingia katika ukumbi huu wa Kasarani ili kuweza kutazama shughuli nzima ya uchujaji ya wale ambao ni Wakenya na wale ambao si Wakenya. Shughuli ambayo imeweza kuibua mseto hisia, lakini bado serikali inakiri kuwa wataendelea shughuli nzima ili kuweza kuimarisha usalama humu nchini. Hussein Mohamed, KTN Leo, katika uga wa Kasarani, Nairobi.